Iwa mtenda mabaya we mwenyewe haujijui, iwa una roho mbaya kweli tutakuogopa, iwa na pesa nyingi usahau hata ndugu zako.
Ah, mambo kumekucha, kumekucha.
Kweli binadamu hawana wema.
Vipi mzee?
Mola. Ah, Musa, vipi mzee?
Mzee mzee. Da, kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana tunashukuru.
Unaambiwa unaposhinda nyumbani mara moja moja hakikisha vitu vinakaa sawa. Sio kila kitu mwachie mwanamke.
Mm.
Alafu unajua mwanamke sio punda. Mwanamke sio punda, ndio maana Wazanzibari kila kitu wanafanya wenyewe.
Ah, unajua
Sokoni wenyewe. Na wale watu wangekuwa wanajua kusuka wale, wangekuwa wanasuka mpaka wake zao, wangewapaka ina wake zao. Mimi utaratibu wao naupenda. Ila tu kutembea na vikapu na msuli ndo hapo.
hamna.
Hapo tu.
Unajua dini ya Kiislamu yani wana nani?
Hapa mambo ya dini staki, mambo ya dini staki.
Ah, sio kwa nani.
Mambo ya dini staki, najua unakuelekea we Musa.
Unafikiri nitawazungumzia vibaya basi?
Hapa staki, wewe hujawahi kuizungumzia dini vizuri.
Ila wale hamna, mimi sina tatizo nayo.
Sitaki. Sitaki. Mimi nimekwambia wanachonikera wale wenzetu kuvaa misuli.
Kwani mimi mamangu mbona Muislamu? Mamangu mbona Muislamu? Sasa nitampondaje mamangu?
Nimekwambiaje mambo ya dini sitaki Musa.
Mimi nitamponda mama?
Maana mimi mwenyewe nimeshinda weekend yangu vizuri. Sasa wewe ukitaka kuanza kuniletea mambo meusi hapa, utakuja kukwazana.
Da, mwanangu hapa kuna majanga.
Majanga tena. Na nilijua tu hizi mvua zinazonyesha lashalasha hizi kuna sehemu itapiga kubwa.
Eh,
Wapi mafuriko? Mafuriko wapi?
hiyo issue serious mwanangu, hata hapa nini napotoka.
Mimi nakutania wewe mvua. Mimi nilikuwa naongea na mama jana, mama ananiambia Mbezi mvua imenyesha ya maana. Wakati huku vimepiga viupepo fye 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 fye, joto mpaka ufungue dirisha. Kulaleki.
Ah, naenda hapa juu kuna msiba.
Msiba?
Mm.
Nani?
Si yule jamaa yule nani yule? Hapo wakina nani ufadhili tunapajua pale.
Ah!
Kwenye ile nyumba ya hapa.
Nani pale?
Yule bro, sio anatoka nani yule? Ni brother pale, mimi namfahamu lakini jina lake najua jina lake la utani utani.
Nani?
Sio anamuita Jitu sio nani? Jitu yule bro papo papo.
Ah! Mrefu hivi, mweusi.
Mrefu hivi mweusi.
Kuna muda anavaga vieleni hivi.
Eh.
Au malaya hujawahi kumwacha mtu salama. Hiyo safi. Unaambiwa ukipenda ngono zembe, ukifa utakiwi kulilia. Yule bwana katika vitu ambavyo vinanikwaza mimi, yule mchafu, mchafu, na hakuna kitu kilichokuwa kinanikwaza kama unajua MAREHEMU alikuwa anajiona heri jali. Sasa maanake unamwambia mtu tumia kinga, hivi vitu vipo, hakunaga aliyepewa kombe. Uliza alikuwa anasemaje? Uliza alikuwa anasemaje?
Ah.
Huwezi kula pipi na maganda, sio huwezi kufanya fanya nini. Anakupa chungwa eti ulitafune hivyo hivyo na maganda, chungwa ulitafune na maganda, kuweza? Kuweza?
Ah, lakini unajua hii yani hii ni safari yetu sote.
Safari ipi?
Hii safari ni yetu sote.
Safari hiyo mimi sipo.
Alafu
Safari hiyo sipo, safari hiyo sipo. Safari kama ya huyu. Safari kama ya huyu.
ah
Kwanza ngoja nikwambie, wewe ushe kula lake.
ah.
Yaani kwa nini mimi nikaonyesha unafiki akiwa amefariki? Enzi za uhai wake hajawahi kunipa hata 500. Mimi yule nimekutana naye Mbagala, huwezi amini, nauli ya kuondoka sina, anamnunulia mwanamke chips yai. Amjui wala nini. Ma hata nini, kamwangalia tu, kamwona yule dada ana mwili mzuri, kamwambia eti oh, naweza kukufanyia chochote. Demu kamwambia nataka chips yai, kaenda kumnunulia. Mimi nimemwambia nataka 700 tu ya kupanda daladala, kanikatalia kata kata. Alafu mimi leo nikae kabisa nimzungumzie MAREHEMU vizuri, na mzungumzia kwa uzuri gani aliokuwa nao. MAREHEMU alikuwa mlevi, MAREHEMU alikuwa malaya, MAREHEMU alikuwa sio mtoaji. Na mimi nakwambia ile shughuli ipo hapo. Hapo. Kama kutakuwa hata na watu watakaokula zaidi ya nyinyi wauni wenzie, sidhani.
Alafu umesikia? Unajua unapozungumza hivi kwa sauti kubwa hivi watu wanakusikia. Alafu mtu mwenyewe unamzungumzia kumbe amefariki na bado hata hajapumzika.
Apumzishwe wapi?
Inakuwa sio.
Yule sio kupumzishwa, yule kufikiwa. Kuna watu wakifa wanapumzika, yule sio, yule anaenda kufikiwa. Nakwambia mimi, nakwambia ukweli bwana.
Alafu hujui.
Nisikilize, hii biashara ya kukaa kuanza kumlembalemba MAREHEMU kufanya fanya vipi, kama alikuwa anakosea aambiwe ukweli, ili mradi vizazi vilivyokuwepo vijifunze kupitia tukio lilofanya. Yaani leo kama inawezekana watu wasusie maiti sawa.
Eh?
Hey, yule sikamtukana mwenyekiti, sikamtukana mwenyekiti. Kaambiwa we mtoto wa kiume unatoboaje masikio? Sikampiga ngumi yule. Sikampiga ngumi mwenyekiti.
Ah, inategemea labda mwenyekiti kamuuliza kwa ukali, labda kamuuliza nini.
Hata haya, wewe ngoja, wewe mtoto wa kiume unaenda kutoboa masikio ili tugundue nini? Tafsiri ya kugundua huyu mtoto wa kike, mtoto wa kiume ni kutoboa masikio na pua. Ukiona mtu ametobolewa pua, huyo wa kike. Ukiona mtoto ametobolewa masikio, huyo ni wa kike. Sasa wewe mtoto wa kiume unaenda kutoboa masikio, unataka usemeje? Unataka usemeje? Haya, unasuka hadharani.
Bora ingekuwa rasta zile dread, tungesema labda we mwenzetu unataka kuwa Haile Selassie, unataka uwe Jamaica, unaenda kusuka alafu kumbe mtoto wa kiume, alafu sasa jina jamani, ase Mungu ametenda, Mungu amechukua kiumbe chake, Mungu amechukua bodi lake, ameenda kulipumzisha.
Sikia, ngoja ngoja.
Mungu amechukua roho yake ilikuwa inanyanyasika. Safi.
Unajua hivyo unavyozungumza sio kweli.
Mimi kwa nini?
Yaani unaonekana kabisa kwamba yaani wewe, yaani baada mtu mwingine anaweza kusema kwamba umeshiriki labda kuna nini, kwa sababu unajua sisi wa Afrika kuna ushirikina, kuna
Kufanyaje? Kazi ya kuwa na Mungu tu. Kazi ya kuwa na Mungu, hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuwa. Yaani binadamu anaweza akasababisha vitu, binadamu anaweza akakuchukua akakuficha sehemu, lakini swala la wewe kufariki, Mwenyezi Mungu peke yake ndo ana uwezo huo. Hakuna huyo binadamu. Mungu hajaumba huyo binadamu.
basi na wewe kwa maneno yako mtu anaweza akasema kwamba umeshiriki, kwa sababu hata ule kifo chake yule pale Kenya kieleweki.
Kushiriki kwenye nini? Mimi nina nguvu gani? Musa kufa. Musa kufa. Haya, unakufa hapo.
Mimi siwezi kufa
Sasa kumbe wewe unataka kuzungumza kwa maneno yangu mimi ndo akawe upanga akamuue yule mwendazimu.
ila
Yule ahadi yake imefika, na kama amefariki tunasema ukweli, siwezi. Yule kafumaniwa na mke wa kaka yake. Wewe unaniambia kaka yake leo anajisikiaje? Mke wa kaka yake na kasomeshwa na kaka yake yule. Alafu unataka useme vitu vya ajabu ajabu bwana, watu tukae tukubali? Haiwezekani. Kama marehemu amekosea anasemwa. Asisemwe nani?
unajua kwenye masuala ya kufumaniwa sio na mke wa kaka yake sio na nini.
Asisemwe nani?
Unajua kwenye mahusiano mwanamke ndo anasema neno la mwisho. Yaani mwanamke akisema yes.
Wewe nisikilize. Sawa, tufanye hivi. Haya, mimi niko upande wako. Mwanamke anasema neno la mwisho, si ndio? Tuseme shemeji yake alimshawishi sana. Shemeji yake alimshawishi sana. Yeye kama mwanaume. Yeye kama mwanaume.
Wewe unaambiwa hata vitabu vyenyewe vinasema kuna watu zamani huko baba yao wametembea na baba yao, kwa sababu yani ni hili swala ni kwamba kulidhibiti ni kazi.
Sasa yale maandiko mimi nakuelekeza sasa, yale maandiko kwanza ni maandiko. Ukija kwenye baadhi ya dini tunasema ni fumbo la imani. Sasa yule nabii, umesikia Nabii Luti? Nabii Luti na mabinti zake, lilivyotokea gharika la Sodoma na Gomora, walibakia watatu. Walibakia watatu. Baba alibaki na mabinti zake wawili, mabinti wakatengeneza kileo wakamlewesha mzee wao. Walitegemea nini? Ndio ulimwengu umetengenezwa hapo. Kwa hiyo inawezekana kuna kusudio limefanyika na sisi hatujui vitabu vya ndani, lakini kama tunakutana na mtu ambaye ana vitabu anavijua, kuna somo tunalipata pale. Sio yule mwendawazimu, sio yule mwendawazimu. Na leo sidhani kama kuna mtu atamswalia. Nakwambia sidhani kama kuna mtu atamswalia. Wewe huwezi ukawa mshenzi alafu eti watu wema waje wakuzungumzie kwa wema, haiwezekani. Mshenzi atabakia kuwa mshenzi. Marehemu amekosea, anasemwa, asisemwe nani? Kwa wote tukae tuwe wanafiki sasa. Tukae pale tuseme hey, marehemu alikuwa mtu wa maana, marehemu alikuwa anatoa sadaka, marehemu alikuwa anapenda watu. Wakati yule kuna muda alitamani mtaa mzima awepo peke yake, mtaa mzima. Hivi kuna mtu alikuwa anajua kuvaa kumzidi marehemu? Kuna mtu ambaye alikuwa akisuka vizuri, akivaa zile reni zake za duara anapendeza. Wewe acha bwana wewe.
Kwa hiyo tunaenda msibani au tuende?
Siendi, siendi. Na wala sina kinyongo, ila siendi.
Sawa.
Haya wote anielekeza naenda kumzika nani, wa kiume wa kike?
Yaishe baba.
Sio yaishe, wewe ndio ulioanzisha, unaleta mambo ya kipumbavu. Weekend watu wametulia, unaleta mambo yako ya kishenzi shenzi hapo. Marehemu akikosea anasemwa. Ukiniona mchawi sawa.